Haleluya, mtu wa Mungu, kiwa katika harakati za kujaribu kutokeza matokeo aina mbalimbali, na hapa niko njiani kama unavyoona, natoka nyumbani na spidi kubwa kabisa, naelekea mahali kujaribu kutokeza matokeo kadha wa kadha, na ona ni vyema niongee nawe kwamba jaribu kupita njia yote ambayo itakufanya uwe mmoja kati ya kiumbe ambaye taarifa zako zinajadiliwa. Pita njia yote uwe ni kiumbe ambaye taarifa zako zinajadiliwa. Hiyo njia inaweza isieleweke sana katikati ya jamii ambayo naishi, na kikubwa isiwe dhambi, kikubwa isiwe dhambi. Inaweza isieleweke, watu wakaiona ni kipumbavu, wakaiona ni kama mtu ambaye bwana tumuelewelewi sana, lakini watakuelewa watakapoona matokeo, watakapoona matokeo hiyo njia, watakapoona faida, manufaa, ustawi, faida, manufaa na ustawi. Mimi nimekuja kugundua wengi wetu sisi ni wazembe sana katika kuthubutu mambo mengi na kujaribu kuingia hata katika mazingira ambayo ni yani anaonekana kama ni hatari fulani. Nitoa mfano mmoja juzi nikasema uhalisia na ukweli ni kwamba mfano wa mtu anayeuza vitu kama vitumbua. Vitumbua ni vitu ambavyo ukivipiga na chachandu vinaweza vikaliwa kirahisi sana na walevi, lakini huenda walokole wao kuingia baa na kuviuza ikawa ni tatizo kweli. Kwa siku za mwanzo ambazo bado moyo unakuwa hujajengewa msuli wa kutosha, inaweza ikawa tatizo, lakini kwa kadri siku zinavyoenda lazima kuwe kuna namna ya kujenga msuli ambao unaweza ukapita kwenye mazingira na yale mazingira yasikudhuru. Na kama ambavyo huwa kawaida tunasema na tutarudia kusema siku zote ya kwamba ibada ni gym. Tunafanya mazoezi ya kwenda kukabili vitu vizito. Tunaishi katika dunia ambayo wanaostawi ni wababe, watu wanaoweza wakapita katika dunia na wakaenda kutokeza kwenye matokeo yanayoeleweka ni wababe tu. Kama sio mbabe, hakuna utakachoivisha, hakuna utakachoivisha. Kuamini wewe unaweza ukatengeneza pesa ya kula siku hiyo tu, na kuamini wewe unaweza ukawa mwana mageuzi. Hakuna mwana mageuzi anayetengeneza pesa ya kula tu, kwa sababu wenzako waliokuwa na mageuzi walisema, kwa mikono yangu nilifanya kazi kwa ajili yangu na kwa ajili ya wale waliokuwa wananizunguka. Mimi nataka niwe mwana mageuzi, alafu unatengeneza pesa ya kula. Kutengeneza pesa ya kula tu haina maana kwamba wewe ndio unaweza kutengeneza ya kula tu, unaweza kutengeneza hata zaidi ya hiyo. Shida ni kwamba ni mzembe, ni mzembe na mlegevu, mlegevu, mtepetevu, yani kidogo tu ikitokea mimi nimechoka leo naishia hapa hapa. Mzembe. Kama usingekuwa mzembe, ungekuwa ni mmoja kati ya kiumbe una fight, yani una fight. Njia ile ile iliyokufanya uweze kutengeneza pesa ya kula ndio njia inaweza kukufanya utengeneze na pesa ya kuwategemeza na wengine walio karibu na wewe, na wakaanza kukuangalia kwa jicho la utofauti. Njia ile ile, ila kwa nini? Ni mzembe, ni mzembe na mlegevu. Kidogo tu ukifanya kazi umechoka kidogo, unaachia hapo hapo. Sasa kiujumla, huo mfumo wa maisha utakufanya hautafika popote. Hakuna wakati unategemea eti utakuwa mwana mageuzi. Mwana mageuzi ya wapi? Ya wapi? Hajawahi kuwepo mwana mageuzi wa staili hiyo, hajawahi. Hajawahi. Ndio maana nikwambie, Tunahitaji kupita mazingira ambayo ni yani, utapita mazingira ambayo yanaweza kawa hata yana hatari za kila namna, lakini bado unasema heri nikute mashaka sawa sawa na wewe. Kikubwa nisiache imani nisitende dhambi, nisiache imani nisitende dhambi. Najua dhahabu haiwezi kang'aa isipopitishwa kwenye moto. Nisiache imani nisitende dhambi, lakini dhahabu haiwezi kang'aa isipopitishwa kwenye moto. Kristo awe nawe, amen.